Fukuto la uongozi ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba bado linachukua picha tofauti. Hii leo Dr. Hamisi Kigwangalla, mbunge huyu, anatoa ushauri. Dr. Hamisi anashauri Simba Sports Club kurekebisha makosa ya zamani kwa kurekebisha muundo wao kwa kushirikiana na wawekezaji wengi na kuhakikisha kuna kuwepo na uwazi. Anapendekeza muundo mpya wa bodi na mchakato wa kidemokrasia wa kuteua wanachama wa bodi ili kukuza utawala bora na utulivu wa kifedha. Ushauri wa Dr. Hamisi Kigwangalla katika ukurasa wa X anasema, kwanza tukubali tulifanya makosa makubwa sana kuingia kwenye ndoa ya mke mmoja. Pamoja na makosa kuna fursa na nafasi ya kujirekebisha. Gezabai alitakiwa achangamkie fursa iliyokuwepo, lakini alidhani wanasimba wote ni na amechelewa. Kwa kuwa hajalipia hisa zake, basi asilipe kwanza mpaka tufanye mabadiliko kwenye prospectus. Badala ya kuwa na mwekezaji mmoja, tufanye wawe wawekezaji wasiopungua watatu na wasiozidi watano. Kwenye muundo mpya, mwenyekiti wa bodi atokane na rais wa chama wote, kwa sababu ndio wenye majority of shares. Makamu atokane na mmoja wa wawekezaji kwa kupeana zamu ya mwaka mmoja mmoja kutoka miongoni mwa wajumbe wa bodi. Ili kupata wajumbe wa bodi, kila mwekezaji atapendekeza majina yake matatu kwa ajili ya mmojawapo kwenda kupigiwa kura na wanachama kuingia kwenye bodi hiyo. Tukikamilisha marekebisho hayo, tuanze upya mchakato, tutangaze wito wa wawekezaji. Aidha, tufungue rejista ya wanachama, tutengeneze bodi ya wadhamini madhubuti. Hapo sasa tuanze mazungumzo na wawekezaji watakaopatikana. Kwa mfumo wa kuwa na mwekezaji mmoja anayetaka aonekane anaimiliki Simba, hatutoboi. Kwa maana kila siku atakuwa anataka kuwa na influence hiyo tu kwa kuteua wajumbe wake wa kuingia kwenye bodi, bali anataka kucontrol nani awe mwenyekiti wa klabu na nani awe wajumbe wa bodi wanaotokana na wanachama. Kwa taarifa mbalimbali zinapotokea ni kwamba mwekezaji amekuwa akizuia jitihada zote zinazofanywa na wataalamu na watumishi wa Simba kufanya Simba kucooperate ki-cooperate, ambayo kimsingi ndiyo malengo ya kuipeleka hii timu kwenye mchakato wa transformation. Wakati mwingine mwekezaji amekuwa akiletewa wachezaji na washikaji zake na kuwasajili bila kushirikisha kamati ya ufundi. Baadaye anawaelekeza waugue wasicheze ili tufungwe, na wanamtii kwa sababu yeye ndiye amewaleta. Lengo likiwa ni kutaka kuweka pressure kutoka kwa mashabiki kwa viongozi ni wabovu ili wajiuzulu. Wakati mwingine anakataa tusisaini mikataba ya udhamini na wateja wengine, akidai atalipa yeye na asilipe. Simba ingekuwa na mfumo mzuri wa utawala, inakopesheka bila shida na wala haihitaji pesa za Glazer. Kwa mwaka klabu inaweza kuingiza zaidi ya bilioni 20 na matumizi yake hayazidi bilioni 13. Huo ndio ushauri wa Dr. Hamisi Kigwangalla, shabiki mkubwa wa Simba. Ametoa ushauri kwa wanasimba wenzake kuhusiana na swala ama sakata kubwa la uongozi ndani ya klabu hiyo. Yeye kwa kifupi anashauri Simba Sports Club kurekebisha makosa ya zamani kwa kurekebisha muundo wao kwa kushirikisha wawekezaji wengi na kuhakikisha kuna kuwepo na uwazi. Maoni yako ni sukari. Hii ni Mimi Online TV.